Rais William Ruto amesema kuwa serikali ya kitaifa chini ya uongozi wake iko kipaumbele kubadilisha miundombinu katika jiji la Nairobi na miji mingine. Rais akisema kuwa tayari serikali inabadilisha makazi duni kwa kujenga nyumba za bei nafuu na kubadilisha mwonekano wa kitaifa bila ya kuomba deni lolote. Rais pia akisema wameshirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ajili ya kuboresha jiji hilo, huku pia akigusia ujenzi wa viwanja vya hadhi ya juu ukiwemo wa Talanta. Amedokezea hazina ya miundombinu itapiga maendeleo kipaumbele kwa kiasi kikubwa.
Tangia kuchukua usukani wa uongozi mwaka wa 2022, Rais William Ruto ameonekana kwa kiasi kikubwa kupigia upato ujenzi wa nyumba nafuu katika maeneo tofauti nchini. Leo hii katika kongamano la miji barani Afrika, Rais amesema kuwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na miundombinu katika maeneo mbalimbali nchini ni njia mojawapo ya kuwatoa wananchi kutoka makazi duni, akijivunia kuwa baadhi yao wamepata makazi bora.
I don't know how this happened, that we used to be proud of, okay, take this visitor to go and see the largest slum in our region. You know? So you take your visitor to go and see Kibera, the largest slum in our region, to go and see squalor and poverty and filth, and, you know, which is not the right thing to do. Not to deny that this exists. Yes, it does. But somebody has to do something about it. Today, I can proudly say, when these ministers leave these rooms, they will be taken to see how we are transforming those informal settlements into decent living houses for the people of Kenya.
Rais akisema kuwa ndio maana serikali ya kitaifa na kaunti ya Nairobi walitia saini ushirikiano wa utendakazi kubadili mwonekano wa jiji kuu na pia mazingira bora kwa wakazi wake.
Agreed on what we are going to do with the Nairobi City County, and I am very happy and I am very proud that we have this agreement. It is not about the president, it's not about the governor, it's about the people of this city, and it's about the capital city of the Republic of Kenya. So that is the agreement we have signed. It is not undermining devolution. In fact, we will be empowering the city of Nairobi to do more and to get it better for the residents and for the Republic of Kenya. Because sure that the city is clean, on making sure that the city is lit, on making sure that the city is motorable.
Aidha, ameweka wazi kuwa changamoto kuu waliopata ni viongozi wanaopinga maendeleo hayo kujiimarisha kisiasa na pia baadhi ya wananchi kuelekea mahakamani kusimamisha mpango huo.
Many politicians still climb to podia to talk about how they want to stop this. How you want to stop such transformation is mind-boggling, right? We still have courts. You know, we've gone through difficult challenges in courts. People who go to court, or they want to stop this. In fact, many of them are asking me, "Who told you we need houses?" You know? Others are saying, "Why are you taking government land, building houses, and then giving it to individuals?" The same people don't mind if the same government land, people invade, they settle, it becomes an informal settlement. They don't mind it.
Frederick Wambua, Undugu TV.